Usongo, Shigamba, Mapelele, Mbalizi tu. Na lile eneo ambalo lilikuwa limependekezwa na sisi liko Mageuzi. Pale Mageuzi hii pale nilifanya kesi miaka 8 na baba mzee jirani yangu hivi na hivi. Miaka 8 na hukumiana naye mahakamani kudai haki ya wananchi ambayo ni mali ya serikali. Alifika mpaka mwisho wa mahakama, tukashinda kesi, nikapalinda. Bahati nzuri uliingia wenzetu, naomba mnisamee kama mpo hapo, walitaka kufisadi pale na walipunguza heka kadhaa. Wanavyokwenda kuomba kama panatosha au hapatoshi, walikwenda kwa ardhi, walituambia heka 3.5. Walivyokwenda kuonyeshwa pale viongozi, walionyeshwa eneo dogo moja lile upande kulichakachuliwa, mtendaji wangu pale shahidi. Wakaniita mimi nikaenda pale. Nilichokifanya nikamwambia mwenyekiti wa kitongoji Mnyanya, naomba uonyeshe ardhi hii kama nilipokuwa na kuonyesha wakati ninastaafu kutoka kwenye uongozi wa kijiji. Hakukwepa, alikwenda staili ile ile akaonyesha, tukamaliza, tukakubaliana. Na hawa mimi ndio mmoja wao wa kuzunguka kwenye majumba yao kukiombea kura Chama cha Mapinduzi. Na serikali iliyopo madarakani ni ya Chama cha Mapinduzi. 2025 watakuja kunishika uongo hawa. Niliposikia mamlaka inajenga hospitali ya mji mdogo na ahadi na sera za Chama cha Mapinduzi ni kituo kila kata. Na tumefanya, tumezunguka, tuna eneo la kutosha. Lakini kidogo imenisuuza hapa alichosema sio kituo cha kata, ni cha mji mdogo. Lakini tunaomba tuthibitishiwe, sisi tutaendelea na kazi tuliokuwa tumepangia na ahadi tulizoahidi wananchi hawa. Kwa sababu kule inakojengwa Utengule kule binafsi usiku tu huwezi ukamchukua kijana ukamwambia nipeleke Utengule, atasema nikupeleke Ifisi. Tunakuwa bado hatujatatua tatizo. Na katika duniani hapa vitu viwili tu ndio vya msingi, elimu na afya. Na ukija katika vitu hivi viwili, afya ndio ya kwanza kuliko elimu. Na kikawaida kabisa afya inatakiwa iwafate watu na watu waitafute elimu. Katika kusema haya, ninaogopa mtasema pale hukusema. Leo nimesema, tulishatekeleza na tunahitaji kituo sasa, naomba watufikishie.
Nsalala oye!